Hapa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kuja kumpokea meya wa mji wa The Hague, mji ambao una mahakama ya kimataifa ya haki za binadamu. Mheshimiwa meya anaitwa Jan van Zanen ambaye ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania, amekuja kutembelea katika jiji letu la Arusha.
The music was very bright, and I see a very young and inspiring mayor, and I have a full program, and I hope to meet not only the judges from Tanzania in Arusha.
Wiki hii ni wiki ya sheria. Kwa hiyo amekuja kwa sababu miji hii miwili, mji wa The Hague una mahakama ya kimataifa ya haki za binadamu, lakini mji wa Arusha una mahakama ya haki za binadamu za Arusha. Kwa hiyo amekuja kutembelea katika mahakama ya Arusha, lakini pia atakuwa ni mgeni wetu katika jiji la Arusha kuja kuangalia miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inafadhiliwa kwa pamoja na serikali ya Denmark. Kwa hiyo kesho atakuja katika ofisi za jiji la Arusha kusaini kitabu cha wageni, lakini kuongea mambo mbalimbali, kuangalia namna tunaweza kushirikiana kati ya mji wa The Hague na mji wa Arusha.
Hello.
Na moja ya mambo ambayo tutajadiliana nayo kesho hiyo ni pamoja na kuangalia namna ya kufanya mji wa The Hague kuwa mji dada, lakini kuangalia namna ya kuleta wawekezaji zaidi katika sekta ya kitalii, na juu ya yote program mbalimbali ambazo tunashirikiana kwa pamoja. Kama mnavyojua, mji wa Arusha ni mji wa kitalii na tunategemea kwamba watalii wataongezeka kutoka mji wa The Hague na maeneo mbalimbali ya Ulaya. Lakini kama mnakumbuka, Arusha pia tuna program ambayo tunataka watu waliostaafu kule makwao waje watumie pesa kwenye mji wetu. Na haya ni maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka wageni waje Tanzania kupitia ile programu yake maalum ya The Royal Tour. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia Mheshimiwa Paul Christian Makonda naye amekuwa mtu wa kuhamasisha utalii.
Asante. Chukua ile simu pale.
Kwa hiyo meya wa The Hague amekuja hapa, tutegemee fursa na neema nyingi katika kuhakikisha Arusha yetu inaenda mbele, na hatutaki Arusha kubaki nyuma, tunataka Arusha iende mbele sambamba na miji kama ya The Hague na kadhalika.
Chukua ile simu mshikie meya uonekane audio.
Kwa hiyo mimi namkaribisha meya wa mji wa The Hague katika jiji letu la Arusha. Mr. Mayor, welcome to our city and
Thank you very much.
Nenda kamshikie meya.
I hope you enjoy your stay.
Nenda kamshikie mwenyewe.
Thank you very much. It's a great honor to be here for the first time to Tanzania and now to visit Arusha.
Yeah. Absolutely. Yeah.
This is The Hague.
The Hague.
The Hague. I'm coming from The Hague. This is the Hague Justice Week, and it's now in Tanzania, so many judges are coming.
Yeah, wonderful.
And I'm very honored to be here and to enjoy what Arusha has to offer and also what the judges have to say and to tell me. Every year in The Hague, The Hague being the International City of Peace and Justice, we have many courts. 2 years ago, many judges from Africa and also from Tanzania came to The Hague in our week, the Hague Justice Week.
Yaani mheshimiwa meya.
Every year is that. This year, for the first time, the Hague Justice Week is in Tanzania, in Arusha, because Arusha is also a judicial capital of Tanzania. So I'm very proud they invited me, so I can be here, can talk to them, and we can share our knowledge and our inspiration for the legal system, for the international law, human rights, and everything that goes with it. The music was very bright, and I see a very young and inspiring mayor, and I have a full program, and I hope to meet not only the judges from Tanzania in Arusha, but also from 10 countries in Africa that will visit the Hague Justice Week, but this time in Tanzania. I'm really looking forward. And the geopolitical situation makes that international law is more important than ever, not only in the Netherlands, but also in Tanzania and Africa for our people. Not for us, but for the people of Tanzania, the people in the Netherlands, and the people everywhere in the world.